Ikombe, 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 ikombe.
Derrick, karibu tena kwa mara nyingine kwenye ardhi ya kijiji cha Ikombe.
Asante. Lakini Buda, mbona eneo hili lina baridi sana?
Muda umeshafika sasa na unahitajika uanze kazi kwenye ardhi tukufu ya Ikombe. Ila kuna kitu unahitajika kukifahamu ambacho kinahitaji mazingatio. Hapa Ikombe wana salamu zao na unabidi sana uzielewe. Mtu akikusalimia unabidi uitike. Huwa wanasalimia hivi, atakwambia figili, utajibu nzembwa. Watu ambao unahitajika wasalimie figili ni chifu na malikia pamoja na bantu. Umenielewa? Kitu kingine ambacho nahitaji nikwambie pia, kaa uchangamfu.
Buda, kwani mimi ni mchangamfu au tu ni vile akili yako inasema mimi ni mchangamfu?
Derrick, huo ni uhalisia wako. Kitu kwa sasa ambacho unahitajika ukifanye, unatakiwa uwe Dedan na sio Derrick. Dedan ni mpole, lakini wewe una uchangamfu. Unahitajika uwe mpole, mwenye kutii, mwenye kuelewa. Nadhani ukifanya hivyo utaenda sambamba na wenyewe wanavyofanya. Wacha nikupe hadithi fupi ya yale usiyojua kwenye hiki kijiji cha Ikombe. Kijiji cha Ikombe kilikuwa kwenye shida. Kabla tujengee makubaliano na Dedan, kuna kiumbe kinaitwa Ndume. Hicho kiumbe kilikuwa kimeteka Ikombe nzima hii na kilikuwa kina maamuzi nani afe nani asife. Na ndio hapo tukaingia makubaliano na Dedan, ndio tukafanya sadaka. Kwa sasa kijiji kipo sawa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Ndume hana uwezo wa kuamua kwa sasa. Hali ya wanakijiji ilikuwa matatani, ila kwa sasa itakuwa sawa na baadhi vilivyo vyao vyote vitarejea kwenye majumba yao. Kwa hiyo hivyo inahitajika ufanye kama nilivyokuambia. Derrick, cha kuzingatia, kila mtu kwenye hii kijiji cha Ikombe ajue wewe ni Dedan na sio Derrick. Fanya juu chini, kila mtu amini kwamba wewe ni Dedan na siwepo mtu yoyote yule wa kutia shaka. Wakati huo nikiendelea kuhangaika ni namna gani naweza nikayamaliza alionileta Ikombe.
Sawa, natii. Ama hakika mdogo wangu alikuwa anafaidi kweli. Umenipa vazi kubwa, vazi lenye heshima sana. Muonekano wake ni mzuri na limenivutia sana.
Chifu Chiwalo, Simba wa Ikombe, hatimaye nimeinuka tena. Hivi kwani kuna nini kilitokea? Mbona nilikuwa hapa kitandani kwa muda mrefu sana? Sasa nayakumbuka maneno ya Ndele. Acha nijifanye bado mgonjwa ili niweze kujua nani aliye nyuma ya mgongo wangu na anayenifanyia vitu vibaya namna hii. Tutajua tu.
Ndugu zanguni, ni kweli wavumilivu hula mbivu, lakini wavumilivu sisi huenda tukaambulia umauti, kwa sababu nakumbuka toka tuko eneo hili hakuna mtu yeyote aliyetuletea chochote kitu, yani hatujala chochote. Na kwa sasa tumbo langu nahisi kama sina njaa tena, lakini mwili umeishiwa nguvu. Nina wazo ndugu zanguni, ni bora hata turejee katika kaya zetu, kwa sababu tukiendelea kukaa hapa umauti utatukuta hapa hapa.
Alitaka kutuua.
Alitaka kutuua? Kwa nini?
Hivi unafikiri siku 7 bila kula chochote kulikuwa na usalama gani hapo?
Bantu, jaribu hata siku moja unavoniita huo unaongea mambo ya msingi.
Hivi mama, mbona kila nikiongea mambo ambayo ni kama tatizo unakuwa unayapinga sana? Hivi mama, tatizo ni nini?
Ni kwa sababu hujawahi kuongea mambo ya maana na mimi.
Mama.
Ndiyo, hujawahi.
Mama,
Ikombe. Ikombe.
Alelo, alelo,
Ikombe.
Zakia, Zakia. Anahema. Siamini kabisa. Kalete maji.
Kaka, yani vyakula vyetu ndani vimerudi, vilikuwa vimeibiwa.
Vyakula vimerudi?
Ndio.
Hadi ugali?
Yaani kila kitu ndani kimerudi. Hata ugali na nyama ambayo tulikuwa tumepika na mboga zake yote vimerudi.
Vyakula vimerudi. Pia hata mdogo wetu amerudi. Muangalie mdogo wangu. Ngoja na mimi nikaangalie kama vyakula vimerudi.
Zakia. Zakia. Zakia, amka.
Kweli hadi ugali upo. Njoo mnyanyue, mnyanyue.
Miungu kijiji cha Ikombe imetenda.
Figili.
Mzee Mbwa Makambako.
Namtaka kaka Dedan.
Binti Chifu, kiongozi wangu ametoka kidogo, ila hivi si punde atakuwepo mahali hapa.
Hivi Makambako una shida gani? Kila siku kakangu ametoka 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 ametoka. Ni kwa nini unamwacha anatoka peke yake? Kwamba kazi yako ni nini?
Dada.
Kaka Dedan, kikweli niliogopa sana. Nikajua ndo tayari umeshanikimbia, umeniacha mwenyewe.
Dada Mbushi, haipasi kulia. Haipasi uwe hivyo. Subiri. Dada Mbushi, nikukimbie? Nikukimbie niende wapi? Na nikikimbia nitakuacha na nani?
Kaka Dedan, kiukweli niliogopa sana. Nikajua sitakuja kukuona tena.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Lakini kaka, sasa hivi si upo sawa, haumwi chochote?
Kinachouma kipo.
Ni kipi hicho tena?
Labda njaa tu.
Sawa kaka, nimekuelewa. Kama ni njaa tu, ngoja mimi nikakuandalia chakula. Sasa hivi nakuletea.
Sawa, nasubiri hapa, lakini sio vyema mtoto wa chifu kulia hivyo. Futa machozi yako.
Sawa kaka.
Wemka, wemka, koleza. Nikimaliza hapa sasa nikaoge. Hapo nishaanza kunuka jasho.
Figili.
Nzembwa. Ah, Mage. Ah, na hali ngumu yote iliyotokea hapa kijijini nikajua umekufa. Nije kwenye msiba wako nile, nivimbiwe, nilegee jamani. Da, sasa kwa nini hujafa?
Ah! Kisogo. Wewe ndio kunitamkia mimi maneno hayo? Yaani wewe ndio umekaa kabisa umetulia. Hapa niende Mage atakupa ameshakufa. Yaani mimi kufa kwangu msahau. Yaani hilo lifuteni tu katika ile akili. Ikombe nzima watakufa wote. Sijui wakina Bantu, wakina nani, wote watakufa, mimi ndo nitabaki. Mimi ni mti mkavu wewe, nastahimili jangwani. Alafu labda nitateseka tu katika himaya, sio kufa. Hilo msahau, mfute katika akili zenu.
Ah, hapo kwa kweli. Sasa tuache na hayo yote. Ah, nikitazama macho, sura yako, vidimpo, mdomo, unajua unafaha, una muonekano ya kujiunga kabisa na kikundi changu. Tuwe wajumbe, tuwe tunafanya kazi pamoja.
Unamaanisha unoko?
Ehe, yani una sura inaashiria kabisa unaweza ukafanya na kikundi changu. Tutakufunza, tutakufundisha, utakuwa vizuri tena utafanya kazi zaidi yangu mimi. Tena ukuchocha, ukumage, katikati kisogo. Mambo ni haraka haraka.
Ah, hili limeniuma sana. Da! Yaani Kisogo wewe umekaa mmejadili na Chocha kwamba mimi mje mnifundishe unoko. Au kisa tu nimetulia tulia hapa kijijini amnionioni ndio unahisi kwamba mimi yani mtakuwa mmenizidi chochote. Sasa sikia, habari ya unoko hapa ndo mahali pake. Si unajua kama ule mti, si unaona ule mti? Chini kuna shina.
Yaani unoko unoko ule mimi ndo shina sasa. Mimi ndo chanzo cha unoko unoko. Mimi nilikopo mnoko tangu nipo tumboni kwa mama yangu. Yaani mimi katika himaya hii ya Ikombe ndo mnoko bora kwa kutokea tangu enzi za mababu zetu. Hamna mtu anaweza kunishinda mimi unoko. Afu mnasema mimi mnifundishe mimi unoko. Sasa kwa kukuthibitishia hilo kwamba mimi ni mnoko kuliko nyie. Nyie mlipanga kutoroka.
Ila wewe Mage. Unajua tangu nianze kazi yangu ya ujumbe huwa nafanya kazi yangu kwa hali ya juu zaidi. Ila wewe inawezekana, inawezekana. Ulituonaje?
Kuhusu swala kuwaona msiniulize kabisa, maana hayo ni mambo yangu binafsi. Najua mimi muda wangu wa kazi, najua muda huu nifanye nini, muda huu nisifanye nini, kwa sababu mimi Mage katika himaya yote ya Ikombe hamna kitu nisichokijua. Alafu Kisogo, ngoja nikupe siri. Nishawahi kusikia kwamba mtu akiwa mnoko sana akizeeka anakuwa mchawi. Sasa na mimi nikafikiria, nikaona ngoja tu niwe mnoko wa chini chini, we niwe mnoko mnoko we. Mwisho wa siku nionje hata uchawi. Mimi ndugu yako natamani kuwa mchawi, labda nijue uchawi ukoje, nikifanya Ikombe nzima inaniogopa. Alafu kaongea na Chocha vizuri, mje kwangu niwafunze unoko ukoje. Saizi nimetulia tu, labda nitapata bwana niolewe.
Maskini, maskini, maskini. Ananifanya nalegea, ninanyong'onyea. Kumbe hapa pana kujifunza kitu. Mimi nikajua mimi ndo hodari, napeleka ujumbe haraka. Kumbe kuna watu wamenizidi namna hii. Na mke wangu ukiva naomba nipeleke kama zawadi. Pia nimshawishi. Anifundishe tena, naenda kumshauri na Chocha. Oya, kuna mtu anajua zaidi yetu. Unachofanya wewe ndo mnoko. Ha? Na mimi mnoko. Oya, oya.
Mtabibu.
Dada, huu sio wakati wa wewe kupoteza sauti. Walinzi wapo. Wewe mwite mtabibu.
Mtabibu. Mtabibu wa kijiji cha Ikombe. Viongozi wangu hapa malangoni mwako.
Lingu lingu sina baba lingu akalingulila lingu lingu sina mama lingu akalingulila lingu lingu sina baba lingu akali
Figiri.
Zembwa.